For anyone to meet my standards, they have to come here. There's no way mimi naweza nikatoka hapa nikakufuata wewe huku chini. Wewe toka huku chini nifate huku juu nilipo.
What standard unazozungumzia hapa?
Standards za maisha. Unajua kwenye maisha kuna standards, eh? Kuna zile standards mtu unajiwekea kwamba mimi, sio niseme kwa Kiswahili inaitwa misimamo. Misimamo yangu mimi ni hii. Standards na misimamo.
Ah, standard sio misimamo.
Standards ni nini?
Ni hadhi.
Hadhi, ehe. Okay, so mimi nimeshajiweka kwamba mimi hadhi yangu ni ya juu. Ukitaka kukutana na mimi, mi sitaki kumfuata mtu chini. Wewe ambaye uko chini, jitahidi upande huku juu unifikie. So I've raised my standards high, and wewe kama unahisi ni tuko on the same standards ama kama unajihisi uko chini, inabidi uje juu kunifuata mimi. There's no way mimi naweza nikashuka chini kukufuata wewe.
Nado, kauli yako hiyo mtu anaweza akaitafsiri kwamba if you don't have money, huna maisha kama ambayo niko nayo mimi, then you can't date me. Kwa maana you don't date poor people.
It's not about poor people, it's about mentality. So now let's talk. Me now, I am thinking of G-Wagon. Alafu wewe, you are thinking of buying, let's say, sio kwa nia mbaya. Wewe unafikiria kununua bodaboda. Tutakuwa tunaongea nini? Ndio maana unaambiwaga, watu wanasema hakuna gold digger, tafuta mwanamke ambaye anaendana na kipato chako ili usimuone kama wewe mwanamke ni anapenda hela ama anapenda.